Ambao umri wao umeweza kwenda kidogo, mlipitia pale na mliweza kucharazwa vizuri sana shuleni. Na ndio basi siku leo tunakuuliza, je, viboko virejeshwe shuleni? Waweza kuzungumza nasi kupitia @NicholasWambua_ @KTNews na hashtag Leo Mashinani. Tutakuwa tunasoma jumbe zenu kabla ya kukamilisha huu mjadala siku ya leo. Lakini studioni siku leo basi niko nao wageni wawili ambao mmoja wao ni Nimrod Mbai, mbunge wa Kitui Kaskazini na vile vile Mashariki, Kitui Mashariki ama Kitui East ukipenda, na vile vile naye Alan Kefa ambaye ni mhubiri na yuko kwenye hichi kikao kama mzazi. Karibuni sana katika kikao cha siku ya leo.
Asante Nick.
Naam. Hebu tuanze hapo, manake nyinyi wote ni wazazi na mmeweza kupitia shuleni. Labda mheshimiwa, hebu tueleze hali yako ilikuwaje wakati uko shuleni? Mlikuwa mkichapwa ama ilikuwaje?
Miaka ambayo tulisoma si zamani sana, na kiboko bado ilikuwa.
Naam.
Tulikuwa tunachapwa na kiboko ilitolewa juzi tu, tulikuwa tumemaliza mambo ya masomo ya upili.
Aha. Naam.
Na kiboko kile kwanza, especially primary school, ilikuwa kali sana.
Naam.
Makosa kidogo kidogo unachapwa, then kama ushike hesabu unachapwa, kama hujafanya homework unachapwa. Sasa tukaenda pia shule ya upili, ikakuwa kiboko ni mambo ya discipline sana, ile sneaking, unafuta sigara, basically mambo ya discipline, lakini si mambo ya class.
Naam. Aha.
Na mimi nikiangalia mambo ya kiboko na leo haifai,
Kwa hivyo upande wako unasema kwamba kiboko kwa sasa haifai.
kiboko haifai.
Naam. Bwana Alan, labda hebu tueleze hali ilikuwaje wakati wako pia?
Mi nikiwa shule kiboko kilikuweko na tulipata nidhamu kupitia kwa kiboko, na walimu ambao tulikuwa na wao hawakuogopa kutuchapa viboko, na naamini ya kwamba hatukuvunjika.
Naam. Naam. Naam.
So kwangu naona kiboko kinafaa kukuweko, but sio kiboko tu for the sake of kuchapa watoto.
Naam.
Kiboko kinafaa kuwa na maana yake na mahali pake, maana nidhamu sio kiboko tu.
Naam.
Shida ambayo tuko nayo na maybe tutazungumzia tukienda mbele ni kwamba tunatoka from mwisho huu tukielekea mwisho huu mwingine, na tunapoteza mambo mengi pale katikati. Maana hata tunapoondoa kiboko ama tunapoleta kiboko, what are we replacing it with wakati tunapokiondoa ama wakati tunapokiweka, ni nini tunaondoa wakati tunapoweka kiboko? So natarajia kwamba tutakapokuwa tukizungumza kuna mambo ambayo yatatokea kwa vile sisi tumekuzwa na vile pia tumeona watu wengine wakikua na vile pia tumekuza watoto. Maana mimi sasa mzazi watoto wangu ni teenagers na kuna vile ninawaadhibu, so ni vizuri kujua tu yale ambayo yanatendeka.
Aha. Naam. Mbunge wa Kiminini Bwana Chris Wamalwa amependekeza kwamba sasa hivi kiboko kiregeshwe shuleni kiweze kutumika sasa, wanafunzi waweze kuadhibiwa kando na ilivyo hali wakati huu. Je, unaunga mkono hatua hiyo?
Kabla sijaiunga mkono, ningependa tujue kwanza kwa nini kiboko kiliondolewa.
Naam. Naam.
Kwa sababu tukisema tu tukiweke na tukiondoe na tujui ni kwa sababu gani, hapo ndipo mvua inaanza kutunyeshea.
Naam.
What was the rationale mwanzo wakati kiboko kilipoondolewa? Ni nani aliketi chini? Walizungumza vipi? Waliamua vipi? Waliona vipi madhara ya kiboko? Ndio maana wakaamua kukitoa, ili kwamba isikuwe kwamba kurudisha kiboko is a knee-jerk reaction kwa sababu ya mambo ambayo yanatendeka. So lazima turudi pale katika historia tujue kwa nini kiboko kiliondolewa.
Naam.
Tukishaona kwa nini kiboko kiliondolewa, tufanye evaluation, tujue wakati tulipoondoa kiboko ni nini kilitokea baada ya kuondoa kiboko.
Naam.
Then tujue kwamba kama tunarudisha kiboko tunakirudisha kwa sababu moja, mbili, tatu. Lakini tusiweke kiboko kuadhibu watoto kwa sababu kuna wenzao ambao walifanya makosa fulani ama yale mengine. So inafaa turudi pale katika historia tujue kwa nini tuliondoa kiboko mara ya kwanza. It was a good idea na kila mtu alikubali. So lazima turudi pale tujue kwa nini tulikiondoa.
Naam.
Kisha baada ya kujua kwa nini tulikiondoa, tuangalie sasa mahali tulipo tokea tulipoondoa kiboko, how far have we come? Tufanye evaluation tuone kwamba wakati tulipoondoa kiboko tulifungua mwanya fulani ama tuliziba mwanya fulani. Sasa kutokea pale sasa tufanye uamuzi kama tutarudisha kiboko ama tutakiondoa.
Naam. Mheshimiwa, umesema kwamba nyakati zako kiboko kilikuwepo, lakini kikaja baadaye kikaondolewa. Sasa hivi wanafunzi shuleni hakuna kuchapwa na walimu, na vile vile naelewa kwamba kumpiga mtoto ama mwanafunzi Kwa kiwango fulani huenda ikawa ni kinyume na sheria. Labda unaona kwamba kuna tofauti yote, kuna mambo ambayo ulifaidi na kuchapwa ukiwa shuleni nyakati zile?
Yeah, nakubali kuna mambo ambayo tulifaidi kwa kuchapwa, kwa sababu huwezi chezea mambo ya mwalimu, huwezi cheza na mambo ya nidhamu, huwezi cheza na kazi ya shule.
Naam.
But lakini pia tukiangazia katika maisha yangu ya shule, vile nilisaidiwa na njia zingine za kuniweka nidhamu na kunionyesha maana ya masomo, tukipima ilisaidia sana kuliko vile nilifanywa hivyo kupitia kiboko. Namaanisha nini? Tulichapwa nilikuwa form 1, form 2, palikuwa form 3, kuna mwalimu mgeni aliletwa kwa shule yetu. Alikuwa anaitwa Mr. Mutisia.
Naam.
Wakati Mutisia alikuja, alibadilisha, alikuja akatuongelesha, tukaanza indoor games zile table tennis, tukakaribiana naye kama ndugu yetu mkubwa, anatuongelesha. Tulikuwa mang'aa sana, hatutaki kusoma, hesabu ni D, kila kitu ni E, kila kitu naanguka. Lakini katika mwezi moja, mwezi mbili, ukapata tumeanza kuvutwa, tumeanza kuelewa maisha inaenda wapi na maana ya sisi kusoma ni nini. Zile tabia manguo tulikuwa nafaa fani fani, kunyolewa fani fani, tukawacha bila kiboko, kwa sababu huyu mwalimu amekuja karibu na sisi, anatuongelesha kama ndugu yetu mkubwa, anatuonyesha maana ya hili jambo tunaambiwa, haya mambo yenye tunasukumwa tusifanye, ubaya yake ni nini na vile itatusaidia maishani.
Naam.
Then also simplicity ya hii hesabu, simplicity ya physics, simplicity ya chemistry. We are play around kwa sababu akili zetu wakati ule zilikuwa zinakuwa, so ni rahisi kuzipindua ziingie kwa njia fulani.
Naam.
So ikakuwa ile approach sio ile ya uoga anatuongopesha ndio tutii, ni ile anatupendelesha, yani anafanya tupende ndio tutii
Kwa hivyo unachosema ni kwamba mazungumzo na hasa na mwanafunzi katika ile hali ya kumrekebisha ni bora zaidi kuliko kiboko.
kabisa.
Na kuna mpango sasa hivi na wabunge kuweza kuleta huu mswada bungeni ili muweze kujadili. Iwapo utakuja, labda itakuwa ni mambo yapi ambayo wanafaa kuangazia sana iwapo wataunga mkono? Manake huu ni uamuzi ambao ni mzito sana, na hasa kwa mtu ambaye ni mzazi anauelewa vizuri sana. Labda ni vigezo vipi ambavyo mtaweza kuangazia kama wabunge, mpitishe ama msiupitishe?
Sasa ni kama kuna mbunge anaweza pitisha kiboko irudishwe shuleni, kwa sababu ya kwamba ya kwanza huyu mtoto ni binadamu kivyake, amezaliwa yeye kuna rights ya huyu mtoto.
Naam. Naam.
Second ni mtoto wangu. Tuseme wewe ni mwalimu, mtoto si wako, mtoto ni wangu.
Naam.
Wewe unapiga mtoto wangu kwa nini? Pia yeye mtoto mwenyewe ni mtoto wangu, wewe ni mwalimu wake, lakini pia yeye ni binadamu kivyake, ako na rights zake.
Lakini ni kurekebisha tabia.
Sasa wale watu wako wa makosa street hapa wanarekebishwa kwa kupigwa. Ukienda utapata mtu anapiga kelele town, au pigi, labda ataitwa na polisi ambiwe you are causing disturbance, tutakuweka ndani nini, anaongopeshwa.
Naam.
Lakini ile kupigana si vizuri, kwa sababu ni sawa, inaweza tia nidhamu, lakini inatia nidhamu kwa kufanya mtoto aongope ile kitu anafanya, si kumfanya aelewe hii kitu ni mbaya. Mi napigia ndebe watoto some counseling, ile kuongeleshwa waelewe ubaya chenye wanafanya. Na mimi as a living example, mimi kabisa ninaweza sema hiyo ni kitu nilienda nikapitishwa ndani yake, nikachapwa na nikaongeleshwa. Ile wakati ya kuchapwa si kushika yenye nilikuwa naambiwa, actually tulikuwa tuna harden zaidi, lakini wakati tulianza kuongeleshwa tukashika kwa mwezi mbili hivi na tukabadilisha shule yetu kabisa, na wengi wenye tulikuwa class moja na wakati huo hata wa leo tunakubaliana kweli hii approach yenye ililetwa na huyu mwalimu it's good.
Naam.
Makosa yenye ilifanyika na mambo ya kuondoa kiboko, wale waliondoa kiboko walisema wata introduce counseling kwa watoto, lakini hawakufacilitate walimu, hawakutrain capacity building ya administrators wa mashule, kama ni head teacher, principal, class teachers, kama ni matrons, hawakusomeshwa namna ya kufanya counseling kwa hao watoto.
Naam.
Unaweza pata shule iko na kama hiyo shule yetu tulikuwa na walimu kama 16 hivi, na ni moja tu ndiye alikuwa na ile technology ile ya kuzungumza na sisi tuelewe.
Ya kuweza kuzungumza na wanafunzi.
Kwa hivyo walimu kwanza wangesomeshwa, wapewe manuals, wapewe write-ups namna ya counseling. Sasa hivi ukichukua wale trained counselors, hata mtu unapata ako na shock ya kitu fulani na alikuwa ameona maisha kuna mahali inaenda, anaongeleshwa na anaisahau, anasonga.
Naam.
Niko na program yangu mimi tunaifanya, tunaita Nimrod Mbai Youth Motivation Program. Sana huangazia mambo ya vijana na ulevi. Na unapata kijana amelewa miaka yake yote, lakini naongeanga naye siku ya kwanza, tunafuatana mwezi moja, Within 2 months yule kijana haezi lewa tena maishani mwake, lakini kitu amekaa nayo mwaka mingi sana.
Aha. Anabadilika kwa kuzungumza. Aha.
Na Nimrod Mbai Youth Motivation Program saa hizi hata ukitoa nafasi wale vijana kwa miaka 6 sasa nimekaa nao kuongelesha naye mambo, ni wengi na maisha yao imebadilika.
Aha.
Wale wako na familia zimetulia, wale wako walikuwa wamekataa shule wako ma universities, wale walikuwa hawataki kazi wanafanya kazi na bidii.
Naam. Kwa hivyo unapendekeza sana mazungumzo.
Si mimi napendekeza mazungumzo, na pia ningesi mtu yote mwenye anafikiria kusaidia mtoto tuingie njia ya mazungumzo.
Naam. Naam.
Na hayo serikali tuweke pesa kwa kusomesha wenye wako na watoto wetu namna ya kuwazungumzia, kwa sababu it's a skill, ni kitu inasomeshwa mtu.
Naam.
Vile umesomeshwa mambo ya habari au unajua.
Naam. Naam. Bwana Alan, kumekuwa na tatizo manake zaidi ya shule 40 zimechomwa nchini katika kufikia sasa hivi ilikuwa ni mwezi wa 7. Na tunaangazia kwamba ningependa kuingia upande wa dini sana, manake dini ya Kikristo na haswa pia wazungu, kuna msemo ambao wanatumia unasema kwamba spare the rod and spoil the child. Hebu labda fafanulia mtazamaji aweze kuelewa huu msemo kindani zaidi na kuweza kulinganisha na mada yetu siku ya leo unamaanisha nini?
Nitachukua njia ndefu kidogo.
Naam.
Zaburi 23 inasema, "Your rod and your staff, they comfort me." Ya kwanza ni rod ambayo ni kiboko, kazi yake ni kuchapa wakati yule mkondoo anapoenda njia ambayo hafai.
Naam. Naam.
Kwa mkono huu mwingine kuna staff ambayo ni the shepherd staff, ile ambayo iko crooked na mai, kazi yake ilikuwa ni kurudisha. Hilo andiko linatupatia a very critical balance, kwa sababu shida ambayo tuko nayo, tulipo mwanzo tulikuwa na rod peke yake, hatukuwa na staff. Kisha tukatupa rod tukachukua staff. Sasa tena tunataka kutupa ile staff tuchukue rod. What we need to do, tunahitaji kuwa na a very critical balance. Vile mheshimiwa amezungumza, amesema ya kwamba kuna wakati alipigwa kiboko na kuna wakati alizungumziwa na akatokea kuwa mtu ambaye alikuweko.
Naam.
Huenda kama moja kati ya hizi zingekosa, hangekuwa mtu ambaye alikuweko. Na kuna jambo ambalo limesemwa kwamba mtoto yuko na haki, lakini let us be very clear, there's a difference between rights and entitlements. Na pia katika, for example, mimi nitachukua watoto wangu, mimi I owe them haki ya kuwakuza katika njia ambayo itawafanya wawe wananchi ambao watakuwa wa faida katika taifa hili.
Naam.
So nikiwanyima haki ya kuwakuza katika njia inayofaa, then inamaanisha kwamba watakapofika umri kuna mambo ambayo yatakuwa hayajajengwa ndani yao, kwa sababu in the spirit of kuwapatia haki zao niliwanyima haki fulani. Na haki ambayo mtoto yuko nayo ambayo hatuisemi openly, mtoto yuko na haki ya kuwa brought up in a good way, yuko na haki ya kuwa disciplined. That is a right ambayo yeye mwenyewe hawezi discipline. Kuna mahali pa kujidiscipline mwenyewe, lakini kuna mahali ambapo discipline inatoka kutoka nje, kwa sababu zile structures ziko karibu na mtoto. Waafrika huwa wanasema kwamba it takes a village to raise a child.
Naam.
So zile structures, kuna wajibu wa mwalimu, kuna wajibu wa mzazi, kuna wajibu wa the local administration, kabla hata hatujafikia wajibu wa serikali. Maana kazi ya serikali ni kucoordinate.
Naam.
Kazi ya serikali ni kuweka pamoja hawa watu wote, wakishachukua nafasi zao, wakishafanya wajibu wao, then serikali ina facilitate. That is why no, kama mwalimu, tukisema mwalimu kwamba ndio the core function of shule sio counseling. The core function of shule ni education. That is a fact that ambayo lazima tukubaliane nayo.
Naam.
Then within that education kuna mambo kama counseling, kuna mambo kama co-curricular activities, mambo ambayo tunafaa kuangalia vizuri. Tunafaa kuangalia wakati tunapopeleka wale watoto shuleni, how is that environment, hayo mazingira yanachangia vipi kumfanya mtu ambaye yuko holistic? Maana ikiwa atakaa pale shuleni masaa 9 kwa siku moja, yuko darasani, hana nafasi ya kutoa steam, hana nafasi ya kusocialize, hana nafasi ya kubuild social skills, which are the things ambazo sisi tulijifunza tukiwa shule. Nilijua kusocialize nikiwa shuleni, sikujua kusocialize nikiwa nyumbani. Nili pick up some skills. Nilikuwa nikicheza mpira shuleni, nilijifunza kufanya kazi na mikono. Nilikuwa kwa shule ambayo ilikuwa na technical class, nikajifunza mambo mengi ambayo yalinifanya kuwa, besides kujenga tu my Cerebral abilities. Kuna mambo ambayo socially, emotionally yalikuwa yako taken care of na masomo. So tunafaa tuangalie mambo kadhaa tunapoingia katika mjadala huu, especially at a national level, kwamba what is the caliber of yule mwalimu ambayo tunampeleka pale kukaa na mtoto for 3 months kabla hajatoka, kabla mtoto hajarudi nyumbani, because kama core function ya mzazi ni kudiscipline mtoto, yuko na mtoto for only one month in every set of 4 months. Yule mwalimu yuko naye kwa miezi 3. What is the caliber of that teacher? Na pia nitarudi nyuma kidogo, when we grew up, nitarudi pia, I'll tag on what mheshimiwa alisema. Mheshimiwa amesema kwamba kulikuja mwalimu ambaye they looked up to him, wakamadmire, na wakati alipozungumza na wao kulikuwa na breakthrough. We need to ask ourselves, the way tuna train walimu, are we training them kuwa kwamba yule mwalimu yuko capable kumatch vile mtoto yuko raised nyumbani? Wazazi wamepatia watoto gadgets, wamepatia watoto pesa, wamepatia watoto so much freedom. Akienda pale shuleni, mwalimu huenda hatampa zile freedom, huenda mwalimu hayuko exposed vile huyu mtoto yuko exposed. Maana labda huyu mtoto, kwangu nyumbani watoto wangu ndio wana manage gadgets, wana manage simu, wana manage TV. Mimi niko na TV ile ambayo hata sijui kuitumia, watoto ndio wana manage. So huyu mtoto already kuna mahali ambapo yuko, we need to agree kwamba kuna mahali ambapo huyu mtoto yuko mbele. So wakati mwalimu yuko nyuma yake, the only thing mwalimu atafanya ni kumsuppress instead of kumuempower. That will cause huyu mtoto kuwa na pressure. I'm not saying mwalimu wetu sio aweko capable, but we need to ask ourselves, what are our teachers training, for example, za watoto wa secondary school? And then tukishaangalia hapo, tuangalie what is the environment within the primary school, what is the environment within the estate, such that kuna mambo ambayo mtoto yuko exposed to ambayo mwalimu hajui.
Naam, Bwana Alan, spare the rod, spoil the child.
Yes.
Hiyo inamaanisha nini? Kwamba ukikosa kutumia fimbo ni kwamba huyu mtoto ataharibika, ama ni sharti fimbo iweze kutumika ili mtoto aweze kukua kwa njia ambayo inafaa?
Mtoto usipomwadhibu kwa njia inayofaa, utakuwa umemnyima kitu fulani katika maisha yake.
Kifupi tu. Naam. Aha.
Mi nitakupatia wasia wangu. Mimi watoto wangu huwa tunaketi chini ever so often na tunakubaliana ya kwamba njia ambayo sisi wote collectively tunaenda ni hii.
Mhm.
Tunakubaliana sisi, mimi na wewe tunaenda kutoka hapa hadi pale, na tunaweka masharti.
Naam.
Then baada ya kuzungumzia hapo tunasema, in case this does not happen, what do we do? Kutokea pale, from a collectively agreed position, tunakubaliana kwamba usipofanya 1 2 3 4 kuna viboko viwili.
Aha.
Usipofanya 1 2 3 4 utanyimwa haki fulani. Usipofanya 1 2, so that ile kurekebisha is not punitive, it is corrective.
Mhm.
Because shida ambayo tuko nayo, kiboko at this moment is punitive, it's not corrective. But ukiangalia kulingana na maandiko, the kiboko inatumika correctively, not punitively.
Aha. Kwa hivyo kuna wakati ambao unatumia kiboko.
Kuna wakati mimi natumia kiboko tukiwa tumekubaliana ya kwamba tusipofanya, so mimi na yule mtoto tunakubaliana kwamba hiki kiboko sio kukuumiza, hiki kiboko ni kwa sababu tulipoanza safari hii tulikubaliana kwamba tutafanya mambo mawili matatu, sasa hatujayafanya, na tulikubaliana kwamba jinsi tulipokubaliana, usipofanya hivi, hii ina warrant kiboko, hii nyingine ina warrant jambo fulani.
Aha. Naam. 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 Aha.
So nisipoweka kile kiboko, then nimenyima huyu mtoto haki yake ya kumdiscipline, because nisipomraise kama mtoto ambaye yuko disciplined, nimekosa kumempower.
Naam. Naam. Naam, Bwana Alan, tegea tu hapo. Mheshimiwa, kuna wakati unakumbuka kwamba umemtandika mtoto wako amefanya kosa?
Yeah, nakumbuka. Unajua kiboko, mi nasema kiboko tulete nyumbani, isiende shuleni.
Aha.
Kwa sababu mzazi anatandika mtoto akiwa na ile upendo, huyu ni mtoto wangu, siwezi muumiza. Na pia namtandika ndio abadilishe tabia fulani.
Naam.
Juzi nilikuwa nang'ana mtoto wangu mdogo, tukiomba asubuhi anaongea.
Naam.
Niko na wasichana wawili saa hizi wako nyumbani na kijana mwingine. So aka dogo anaongea.
Mhm.
Tukaambia siku ya kwanza wache kuongea mama, watu wakiomba. Wache na asikii.
Mhm.
So nikachukua wakati aliongea nikamtandika.
Naam.
Kesho kutwa, kesho yake hakuongea tukiomba, alinyamaza kwa sababu ya ile kiboko.
Aha.
Kwa sababu anajua daddy ananipenda, na sasa alikuwa anaona kama nikimwambia tunacheza, lakini wakati aliona niko serious na amesikia uchungu, na kwa akili yake ile naturally anajua huyu ni mzazi wangu na ananipenda na damu inamfuta pale.
Naam.
So haezi ona kama ni kwa sababu ya chuki.
Mhm.
Lakini mtu ambaye hamna ile relationship ya kimungu, ya kuzaliwa, ya kukuzaa kuwa baba yako ama mama yako, akikuchapa kwanza unaingiza ni chuki, ni punitive vile ndugu yangu hapa mzazi anasema. Kwa sababu haumchapi Kuwa na ile kuna nature ambayo ina lack between mwalimu na mtoto, kwa sababu si mzazi wake na wewe si mtoto wako.
Naam.
Lakini nyumbani mimi ni baba ya mtoto na huyu mtoto ni mtoto wangu. Mimi ni mama wa mtoto na huyu mtoto ni mama yangu.
Na unamwelewa vizuri. Naam.
Kwa sababu anajua huyu ni mama yangu, ananinyonyesha, ananipea chakula, lakini ananichapa. So kuna kitu labda mimi ndio niko na makosa na mtoto pale atarekebisha. Lakini shuleni unapata scenario inabadilika. Ni mwalimu is a very serious guy, amechapa mtu mwingine, anachapa huyu, mpaka vijana mnaanza kuona huyu jamaa ananionea sasa kimtu. Na kijana ambaye yuko na mwaka 13, mwaka 14, wengine ni wakubwa, ni mwanaume anasikia sasa huyu jamaa kwani yeye ndio nani?
Naam.
Tutaweza limana.
Naam.
Kwani ni nini?
Kwa hivyo.
Anaona badala kulima mwalimu acha nichome domo.
Naam.
So nadhani shuleni kiboko tuache.
Kwa hivyo mheshimiwa, athari manake umesema kwamba ulipigwa wakati uko shuleni. Athari, unahisi kwamba athari za kupigwa kwako ama effects za kupigwa kwako wakati uko shuleni zilikuwa zipi? Uliathirika vipi?
Vile ndugu yetu hapa amesema, nakubali. Kiboko na kuongeleshwa zinachangia vizuri zote zikienda vizuri. Athari zangu kuchapwa zote na wazazi wangu, sikumbuki kabisa wakati nilichapwa shuleni nikasaidika. Babangu alikuwa mwalimu wangu wa hesabu nilikuwa primary school.
Naam. Naam.
Ananichapa kwa sababu nimekosea hesabu na nikaona sasa hatuelewani. Lakini tukienda nyumbani akinichapa kwa sababu nimepoteza mbuzi ama sijafanya kazi ya nyumbani, kuna tofauti ya pale. Na zile kuchapa alikuwa ananichapa nyumbani, usiongeleshe watu vibaya, sikiza watu wakubwa, fanya kazi yako ya nyumbani umalize. Hiyo naichukulianga positive. Lakini ile ya shuleni, kwa sababu alinichapa kama mzazi na alinichapa kama mwalimu, na alikuwa ananichapa nisome hesabu na mpaka wa leo sipendi hesabu na sikutie bidii.
Naam.
Kwa hivyo ile kunichapa ya shuleni haikunisaidia, lakini ile kunichapa ya nipende kazi ya Mungu hata wa leo inanisaidia. Nipende kuheshimu watu hata wa leo inanisaidia. Niheshimu watu wakubwa hata wa leo inanisaidia. Tukubaliane, kuchapa inasaidia na kuongelesha inasaidia, lakini kuchapa ikuwe nyumbani na kuongelesha nyumbani, shuleni ibaki kuongelesha peke yake, na wenye wako shuleni wafunzwe namna ya kuongelesha, si ile wewe.
Naam.
Nakumbuka mwalimu wangu mmoja tulikuwa was my class teacher, badala anakutusi tu, sasa wewe huwezi shika kitu, you be the first grave digger in your village, go toka hapa. Sasa utashika kweli?
Naam.
Sasa yule mtu hajakuongelesha and is a graduate, lakini angeambiwa psychology ya mtoto mdogo, mtu wako 12 years, 13 years, mkalishe muongeleshe hivi, kwa sababu even the teacher mwenyewe anataka counseling kwanza, then atrainiwe counseling ndo akutrain, kwa sababu hata walimu ni binadamu na wamelelewa kutoka familia tofauti na familia ya huyu mtoto.
Naam.
Ile maadili ya yule mwalimu na maadili ya huyu mtoto ya kinyumbani ni tofauti.
Naam.
So saa ingine utakuta mwalimu anataka kuvuta mtoto amtoe maadili ya mtoto amefunzwa nyumbani, amuonyeshe maadili ya huyu mwalimu na azingia.
Naam.
Kuna mtoto hawezi tusi mtu.
Aha.
Mimi kulewa kwangu siwezi tusi mtu, lakini unapata mwalimu mwenye ananisomesha ananitusi. Baba yangu hajanitusi siku moja, mwalimu ananitusi, ananiita mjinga.
Naam.
Sasa haziendi, hazipelekani.
Naam, mtazamaji, huyu hapo ni Mheshimiwa Nimrod Mbai ambaye ni kutoka Kitui ya Mashariki ama Kitui East ukipenda, na vile vile Alan Kefa ambaye ni mhubiri na mzazi, wakati huu akiwa ameketi kwenye hichi kikao kama mzazi na mtazamaji. Basi ni mjadala kuhusiana iwapo fimbo itumike shuleni ama isitumike. Kumbuka kwamba kama nilivyokujuza ni kwa zaidi ya shule 40 zimeweza kuchomwa kufikia sasa, na ndio basi mwanzo wa huu mjadala kutoka kwa baadhi ya wabunge wanasema kwamba iwapo fimbo itarudishwa ndio basi hivi visa vitaweza kupunguka. Na mheshimiwa hapa amenisema kupigwa fimbo, nikakumbuka wakati mmoja nilikuwa shuleni katika kidato cha pili, mwalimu alinicharaza mpaka ilibidi nikatoka ile shule, lakini basi ndio hali ya maisha. Ikiwa basi ni saa 6:10, mtazamaji, napata mapumziko mafupi kisha turudi kumalizia huu mjadala. Usiende mbali.